Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na part 2 ya ujumbe ambao ameweza kuandika Mange Kimambi.
Sawa sawa.
Ni kama vile amenunua ugomvi uliokuwepo kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Wema Sepetu.
Kabisa.
Sasa tumekuletea part 1, ujumbe ni mrefu kweli kweli, na part 2 bado ujumbe ni mrefu kweli kweli.
Unaendelea.
Unaendelea ujumbe bwana. Sasa Mange Kimambi bwana tulishia aliposema kwamba anakuambia umebaki bichwa kama boflo, si bora wewe umebaki kichwa kuliko yeye aliyebaki mwili mzima kama tembo. Anadhani tunadanganyika na picha za Insta wakati tumemwona live mkubwa kama tembo, mpaka Mama Dangote alitaka kuzimia kwa mshangao, maana fanani na picha zake za Insta. Manake huyo ni Mange Kimambi. Sasa anamwambia Wema kwamba wewe Wema, Zari eti anakuambia umebaki kichwa kama boflo wakati yeye mwili kama tembo. Unajua zile hadi Mama Dangote Akataka kuzimia.
Dangote alimshangaa akataka kuzimia.
Anasema wakati tumemuona wakati yeye yuko Marekani.
Marekani hapa akamwambia tulimuona.
Mange Kimambi bwana, sasa alimuonea wapi?
Alimuonea wapi jamani?
Anaendelea kusema kwamba ungemwambia sisi tunamjua Zari wa Dar es Salaam mwenye obesity, yani mwenye kitambi. Not South Africa Instagram Zari, na si Zari wa South Africa kupitia Instagram.
wa South Africa, Instagram. Okay.
Anasema kwamba angekuwa mzuri angekuwa bado anamng'ang'ania Diamond hadi leo, si angesha pata kina Dangote. Mbona anakimbizana na kimwanaume akina hata hela, akimwona Diamond tu anakitimua. Anasema kwamba eti Ramadhani ungejibebisha kwa Diamond, kwa sababu inavyoonekana sasa baada ya yule mwanaume kuwa ameondoka kwa muda, Zari akaja akaposta akasema Ramadhani almost done. Sasa huyu hapa anasema kwamba yeye yule mwanaume akuondoka, Mange Kimambi anasema yule mwanaume akuondoka kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya Okay.
Ya Ramadhani. Kwa sababu ingekuwa ni Ramadhani ungejibebisha kwa Diamond. Ila boyfriend wako eti ndo asubiri mpaka Ramadhani ishe. Anasema haki wanaume tafuteni hela, maana sio kwa dharau alizofanyiwa yule Mandingo.
Yule mshikaji. Mandingo.
Anasema kwamba unajua Wema unatuangusha sana sisi vimbaumbau. So unajua hata yeye ni kimbaumbau. So anasema kwamba unajua Wema unatuangusha sana sisi vimbaumbau. Yaani umeshindwa kabisa kulichamba hilo lizena. Amekuwa tena Zena tena jamani.
Zena
Wakati Zari. Anasema mtu ana mkono kama paja, alafu nakubali akucheke wembamba wako.
Jamani.
Mkono kama
Mkono kama paja. Paja la nani sasa hapo? Kwa sababu au paja lake. Sikia yeye sema kwamba mkono wake ni sawa na mapaja yake mawili. Unakuwa kile Mange Kimambi alimchama akasema, yaani mapaja yangu mawili ni mkono mmoja wa Zari. Na of course, kale mdada kale kembamba kama Kimambi.
Sasa ndo mkono wa Zari kweli mmoja?
Si yeye alisema mwenyewe, wewe ndo alijipima akasema hapa tayari, hapa mimi hapa mapaja yangu mawili na mkono. Tosha kabisa.
Anasema kwamba mtu ana mkono kama paja, unakubali akucheke wembamba wako. Kwanza anavyomjua Zari hapo anatamani kuwa mwembamba sababu hapendi uzee, na atakugeza, yani maana yake atakuiga. Anasema na atakugeza, atakata utumbo. Tupo hapa hapa, mtaniambia kwamba Zari anatamani wembamba wa nani?
Mrazo mrefu. Wembamba, kwa sababu mwembamba hazeeki.
Kwa sababu hapendi uzee.
Kwa sababu ukinenepa sana ndo mwanzo wa mtu kuitwa kwamba hapa ni anaenda kuzeeka huyu.
Anaenda kuzeeka.
Lakini ukiwa mwembamba kama kina Mange miaka 41 inaonekana ni kadogo, kanaingia hata form 2, lakini ni umri umeenda kabisa kazee.
So anasema kwamba Zari hapo anatamani kuwa mwembamba sababu hapendi uzee, na atakugeza, atakata utumbo. Tupo hapa hapa, mtaniambia. Anasema first is rough, then they copy, kwamba mwanzo anaanza kwa kukucheka lakini baadaye Watakuiga.
wanakuiga.
Anasema eti tajiri, hakuna tajiri yuko Insta kutwa kumbulu Wema Sepetu. Alafu mbona anapenda kukufuatilia sana bibi kizee huyo? Na vile aliniboaga sana na issue za Bashite. Siku zile watu walikupigania halafu ukatupa midofinga. Yani isingekuwa ile issue, huu ugomvi ninge, anasema kwamba huu ugomvi ningeununua mchana kweupe hadi aombe po. Alafu nilijitahidi sana nisiingilie, ile imeniuma ise anavyokubul. Halafu Wema Sepetu design kama unamuogopa fulani hivi. Anasema kusema kweli Bitu Kinao is a bull na she knows how to pick her victims.
Okay.
Kwa manake huo ni ujumbe ambao Mange Kimambi ameuandika kwenda kwa Zari the Boss Lady.
Wa Mange Kimambi. Zari the Boss Lady.
Kwamba Wema Sepetu usimuogope Zari. Kuna mengi ya kumtukana.
Okay. Kwa manake anakuambia hivi, usingetokea si ni nini ningeunua ugomvi, lakini kashaununua mbona?
Kuna mengi ya kumchamba. Kashaununua.
Kwamba ningeununua mchana kweupe, lakini mbona tunaona kabisa hapa ugomvi kauvaa.
Ugomvi ukauvaa.
Angemchama mpaka kaomba po.
Kwa hiyo Mange Kimambi anasema pesa ambazo anazo Zari the Boss Lady bwana kwenye ile part 1 ambayo tumetoka kuwaletea kwamba pesa ni za urithi.
Ya za urithi manake anasema kwamba sana inamsumbua sana.
Lakini hii issue naisaga
Kwa mfano kama hapa hivi, unasikia kama hapa alivyoongea Zari kwamba na Mange kwamba kipindi marehemu bado yupo Ivan hakuwahi kumuona ofisini.
inamnyima raha.
Mimi sijui kiukweli. Wenyewe kwa Mange Kimambi anafahamu detail, anafahamu taarifa zake kwa kina kwamba kipindi yupo marehemu hakuwahi, tulikuwa tunakufuatilia, hakuwahi kumuona ofisini.
Tulikuwa tunakufuatilia
Kwa watu waweza kaamini kweli, kwa maana yake hizi ni za kama ni kweli. Kwa hapo itakosa boss lady, kama boss lady aje akanushe aseme
Lakini bosi yeye anasemaga kwamba hizo mali wamezitafuta wote.
wametafuta wote. Lakini siaga ni kawaida mwanamke hata kama afanyi kazi upo nyumbani, ukishapata mali zile mali mnakuwa wote, tumezitafuta wote. Anakwambia nikuta hata kama ndio unaamka asubuhi unaenda kufanya kazi, unatafuta kila kitu nini, unakuja na pesa bulungu tuiza hapa pesa mkangu tunza. Tumetafuta wote. Umeona? Kwa hiyo wanawake ndio wapo hivyo. Kwa hiyo Zari kusema hivyo sometimes inawezekana ni mume wake ndo alipambana kwa sababu alikuwa anamfulia, anampikia, ndo hapo ndo kutafuta sasa pesa.
Tunasema kwamba hata ile gari ya kwanza Ivan alimnunuliaga Zari.
Yeah, yeye akaendelea kubaki hivyo hivyo bila gari. Lakini mke wake awe na ndinga kwa sababu alikuwa anampenda, akamwambia
Kwa mara anasema kwamba akawa anampeleka kazini, alafu Zari anarudi anaendelea na mishe zake.
Alafu Zari anarudi endelea na mishemishe zake, yeah. Kwa maana yake ndio hivyo sasa hapo kina Zari natamani wajibu kwa sababu hapa issue inaenda kuwa kubwa zaidi. Na hii issue itazidi inaendelea kuwa ya moto kwa sababu sasa hivi naona tutakuwa tunaheshimu mwezi Ramadhani. Walikuwa wanaheshimu mwezi Ramadhani, lakini sasa jamani tulishasema sana hawa sababu Mange pia ni Muislamu. Na huyu naye Cesar naye ni Muislamu sasa hivi tena akarudi kwenye Uislamu.
Wema Sepetu naye ni mzuri.
Wema Sepetu pia Muislamu. Sasa kama walichokuwa nakiogopa mwezi Ramadhani hapo tunakuja kufanya sasa hivi tena wameweza kuchambana.
Kwa sivyo wako free.
Si yale yale tu dhambi ndugu yangu ambao tunasema kila siku.
Jana nisikia kwenye redio anatangaza sijui shehe wa wapi wapi alisema kwamba jamani tuendeleze yale mambo tuliyokuwa tunafanya kwa nini ndo ziwe tabia zetu za kila siku.
Mwezi Ramadhani Lakini tusi
Lakini yani baada tu ya kufungua watu wakaanza kutenda dhambi.
Mbaya sana. Watu wako baa, watu wamelewa, alafu nikwambie sasa nimefunga
Tufungua sasa, tumefunga. Miaka 30, leti miaka siku 30.
siku 30 ni kama teso sasa. Holy yani njaa ni kwa mtu anaamua kulipiza, inakuwa sio poa kikweli. Ndio tuyaishi matendo ambayo tumeishi mwezi Ramadhani, tuendeleze hivyo hivyo, ndio itakiwa iwe hivyo.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.